Je, mwana familia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mwijaku.
Yep.
Ya Mwijaku bwana ameweza kuibua hapa maoni ya watu mengi sana baada ya kuja na kuposti video. Hebu tuiangalie hapo.
Amkeni, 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 amkeni! Mtwara, amkeni, amkeni, amkeni! CEO kutoka Marekani amempa baraka zote Ibra. CEO kutoka Marekani amempa baraka zote Ibra. Ibra, nenda kaburudishe Mtwara.
So kama ambavyo tumetoka kuiangalia video, anasema kwamba bwana CEO wa Konde Gang Harmonize ametoa baraka zote kwa Ibra kwenda kufanya show yake kule Mtwara. Alafu akaja Mwijaku akaandika CEO Harmonize ameniteua mimi kuwa MC rasmi kwenye show ya Ibra kule Mtwara. Unataka kujua tulichokizungumza? Nenda kwa Mwijaku ukasikie mazungumzo yetu. Manake ni akatagi pale akaunti nyingine.
Okay.
Huyu hapa kaja akasema kwamba Mwijaku, tunaomba utujibu mashabiki jambo hili. Hivi ni kwa nini wasanii wa Konde Gang hawakui japo wapo kwa muda sasa na bado majina yao ni madogo, yani ni underground. Shida ni nini? Mfano Ibra ndo msanii aliyetambulishwa sawa na Zuchu, ila utashangaa Zuchu kawa star barani Afrika na Ulaya pote wanamjua, ila Ibra ni Tanzania tu kidogo na Kenya. Swali, shida iko wapi? Huyu hapa akaja akasema sawa, sasa wewe tatizo kwani liko wapi? Kinachokuwasha ni nini? Anasema nikupe mfano mzuri tu, nyie kwenu mpo level moja kimaendeleo ama kujulikana, kwa sababu hata kama ni vidole havitoshani. Mind your own business, achana na wasanii wa Konde Gang. Sasa kwamba Zuchu alilelewa kwenye mziki na baba pamoja na mama yake,
Wote ni waimbaji. Kwa mtoto na yeye pia ana kipaji. Unajua babake alikuwa ni mtaalamu muziki pia, mama pia ni mwimbaji. Kwa tena akaenda kwenye familia, akaenda tena Wasafi, akakutana na vichwa vya muziki.
lakini yule babake aishaachia manake sivyo.
Haimbi, alikuwa anapiga vyombo vya muziki, vitu kama vile. Alikuwa pia ni mtunzi na inasemekana kuna nyimbo ashamtungia Khadija Kopa, kuna baadhi ya nyimbo kama amtungia nini.
Alikuwa mtungia DJ Che,
Kwa hiyo ile Zuchu ya kipaji kiko damuni, yani ukipima hivi unaona sasa muziki una flow kwenye damu.
lakini wengine walikomaa.
Na kuna wengine pia wana ubishi tu.
Ni kama tu mimi ambavyo mwanangu aga wananikubali sana, nikienda hata kwenye nani natarajia sasa hivi niende BSS.
Okay. Wafukuzwa yani kwanza wale labda watu wanakwambia bora salama salama simkute yani, yani yule mdada mgumu yule.
Wanafika pale wanakwambia anza
Unajua mimi yani, unajua mimi sijawahi yani salamu kukaa akakwambia nimekukubali. Yani wale salama akasema kwamba nimekukubali wewe.
salama.
Yani wewe ni kichwa. Sawa lakini uendi da.
Umeingia sasa kwamba lini Zuchu ameenda kupiga show Marekani mwisho wake kama sio Zanzibar, kwamba mwisho wake kama sio Zanzibar na Tandale. Acha roho mbaya wewe, wanaume wakaagi hivyo. Huyu hapa mwingine sasa kwamba kaenda kuperform kwenye tamasha la MTV. Je, huyo nyau wako wapi kaenda? Na tayari ana tuzo mkononi. Nyau wako anayo tayari, yupo nominated kwenye kategori mbili mwaka huu. Nyau wako yupo. Anasema acha ujinga kwamba nitakushitaki.
Watu wa Insta. Kwa hiyo nataka amshtaki mwenzake kwa sababu ya kuambia ya kuchanana ukweli. Acha ujinga, nitakushtaki. Watu wapenda kawaida. Kuna mtu akasema nitakufunga mimi. Nitakushtaki mimi. Watu si makabila gani hawaga wanapenda sana ugomvi wa hivyo yani kidogo tu kama nitakushtaki.
Sasa kwamba Konde Gang jina tu utaona kabisa ni kundi la wahuni, fuatilia hata mashabiki wao kidogo azibo. Eti ni wajinga.
Ni kundi la wahuni, yani ni kikosi cha watu, kikosi cha mizinga ambayo hata mashabiki zake pia.
Eti
Mbona mnakosea jamani, sio vizuri kwa sababu unakuta unapoongea hivyo unajua kuna kiongozi hata mkubwa wa nchi ni shabiki wa Konde Gang. Alafu unamwambia fuatia hata mashabiki zao akili azimu, maanake hata huyo kiongozi inaonyesha kwamba akili yake haiko sawa.
Ila huo timu jamani.
Huyu timu sio mzuri sana huyo jamaa.
Huo timu ni wa kipumbavu sana.
Fuatia hadi mashabiki zake akili zao hazipo sawa.
Kwa sababu kwamba huyu Zuchu anajulikana Ulaya ipi? Tuanzie kwanza hapo. Kwa sababu kwamba jamani Mwijaku wago unanipa raha sana.
Huyu hapa mwingine sasa kwamba mashine za kufanya vipimo cha presha ukiwa nyumbani kwako kwa za kisasa zinasoma majibu kwa mfumo wa sauti na kuhifadhi kumbukumbu za vipimo itakayoongeza katika kudhibiti na kukinga maradhi makubwa ya presha. Okay. Kwa sababu kwamba mkeo anastahili vingi sana. Ndo nini kutupigia kelele asubuhi yote hii? Kwamba anastahimili.
Mwanamke wake mambo mengi sana. Yaani anavumilia mambo mengi sana kwa sababu Mwijaku maisha yake anayoishi ni ya yeye mwenyewe, anajua yeye mwenyewe. Na asubuhi tu amkeni, amkeni, amkeni. Mwanamke mwenyewe anakuambia kwamba anaona kwamba ukitaka kuwa mwanamke basi ambaye mnaendana naye. Kama anakuambia
Ili usije kuona kama unabanwa.
Linux anakuambia kwamba kama wewe ni wa kanisani basi tafuta mtu wa kanisani, kama wewe ni wa msikitini tafuta mtu wa msikitini, kama wewe ni wa club tafuta mtu wa club. Hakili itaendana kwa sababu utapiga story ya wow, kipindi kile unajua mambo ya club mtakuwa mnapiga story za hivyo. Kama ni mtu yani tafuta mtu ambaye ni wa sehemu yako. Ukiforce wewe ni wa club unataka mtu wa kanisani eti mstaarabu, hamtawezana kwa sababu bado utakuwa na akili ile ya club. Mwanamke pia anakuwa na akili za kanisani, anakuambia twende kanisani, unasema mimi hapana, siwezi kwenda huko kwa sababu mimi nitaokoka baadaye. Mtashindana, mtakuja mwachane. Kwa hiyo tafuta mtu ambaye mnaendana. Mwijaku alitafuta mtu ambaye wanaendana, mwanamke wake mama Marichui. Ndio maana sasa hivi unaona mambo ni burudani kabisa, wanapendana. Mwijaku atakafanya chochote, mwanamke akasema okay, kawaida tumeshamzoea, ni mume wangu huyo.
Umgia sasa kwamba hujielewi wewe pamoja na hizo degree zako. Kwa sababu kwamba wewe Mwijaku, kwa sababu kwamba ona mishavu Mwijaku, mwambia huyu apige tizi. Watu bwana wamesema sana leo kwenye ile video yake mpya ya Harmonize iliyotoka kwamba jamaa kama kitambi kimejikubali sana.
Imeshaongezeka yani, ya. Sasa kashajiachia. Yuko hivyo yani, sio kwamba tu.
Msemo wako ni kwamba yani huyu anaweza akapiga tizi kile akiacha kidogo tu kosa la jinai.
Kwa hiyo Harmonize inabidi tu yani yeye kama ni mazoezi afanye au si abadilishe diet nini. Inaonekana kula labda anakula sana ni vitu vitamu tamu nini hivi, unajua gym nini, unajua akipiga Harmonize anaonekana tu ule mwili wake ni wa kupiga msosi wa kutosha. Kutakuwa ule sana yani, pesa ipo ni kula sana. Sasa hapo kupungua inakuwa ni kazi. Lakini pia mhusika, je, anapenda kupungua?
Inawezekana wewe ndio uko unataka, lakini yeye anasema yani hapa ni sawa.
Yeye anataka nilikuwa naliaga unene mimi yani. Sema unajua kuna mtu anasema kwamba Mungu nikitaka nikipata mwili fulani hivi. Unajua kuna miili ya kuna mfano kwa mfano mimi mwili wangu hapa ni mwili dhaifu sana. Huwezi kupata heshima sehemu yoyote. Hupati heshima. Yaani sema haka nako. Yaani lakini kuna mwili fulani ambao mtu limejaa jaa sema hilo limkaka hilo cheki hilo si ni la wapi? Lakini mwili wetu kama sisi hapa heshima hata kusalimia itakuwa ni kazi sana. Mpaka unafikisha miaka 60. Sasa hizi kijana ndio unaweza kuitwa kijana, lakini asili unaitwa mtoto. Kale katoto. Mili ya asala hii. Kwa hiyo Harmonize anapenda ule mwili fulani ambao ni mkubwa mkubwa hivi umejaa nini kama vile yani kama hivyo alivyo sasa hivi. Heshima inakuwepo.
Hata akipita sehemu hivi analigali kubwa.
Akishuka sema jamaa la wapi hilo? Ameshika kwa sababu bastola. Unajua mtu mwembamba anaweza kuhofia kwa ana bastola. Anasema hako nako hako anaweza kanyosha mimi hata mabanzi. Lakini ile nene likishuka kwenye gari Afrika piga mlango. Afrika shuka. Hayo anakuwa na bastola hayo. Hayo maneno hayo. Lazima jilinde.
Ni hatari.